Wagwan, part 1 tuliishia pale ambapo huyu Nancy mke wa Kobi ameamua kuja nyumbani kwa kaka mtu, analazimisha kufanya naye mapenzi kwa sababu yeye anaamini miujiza inaweza kutokea akapata ujauzito. Na Blaze akamkubalia kufanya naye mapenzi, lakini alimuonya ya kwamba hii ni mara ya mwisho wewe kuonekana hapa, haijalishi utapata mimba au la, nisikuone tena hapa. Kabla hatujaendelea, kwanza kabisa tuwashukuru wale wote ambao mnaendelea kuweka komenti zenu hapo chini. Leo kuna hawa wawili tumewapata kutoka katika part 1 ya hii filamu. Asanteni na tunawapenda sana. Haya, tuendelee sasa. Baada ya kumaliza kushiriki tendo na shemeji yake, Blaze akaja jikoni, anamkuta nesi wake anakoroga chai pale. Nesi akamsalimia bosi wake kisha akamuuliza, unahitaji chochote nikuandalie? Lakini Blaze akacheka kisha akamwambia nesi wake, inakuwaje siku hizi unanunanuna hivi? Leo naomba uniambie kinachosumbua moyo wako haswa. Nesi akafikiria, sasa unajua ukiweka mambo moyoni siku yakikuzidi unalipuka tu. Nesi akamfokea bosi wake akimwambia, wewe uliniambia umepoteza uwezo wa kumpa mtu mimba. Sasa hiki unachofanya na mke wa ndugu yako ni nini? Au unafurahia kulala naye? Alipomaliza kusema hayo tu akapoa kwanza, maana alijua ameshazingua. Kisha akaendelea kuzungumza kwa upole akilainisha mambo. Bosi, natamani kukuona ukiwa unaendelea kuishi hapa duniani. Tumia tu zile dawa ambazo huwa ninakupa. Natamani uishi kwa ajili yetu tafadhali. Wakati anazungumza hayo maneno, akajikuta akimsogelea bosi wake na mwishowe akampiga busu la mdomoni. Hapa sasa tunaanza kujua kwa nini Nesi alikuwa anachukia sana kuona Nancy anakuja kushiriki mapenzi na bosi wake. Kumbe anampenda bwana. Baada ya siku mbili kupita, usiku mmoja mke wa Kobi akaja tena nyumbani kwa shemeji yake licha ya kuonywa ya kwamba huu mchezo usiendelee. Safari hii alipofika anakutana na Nesi Uche. Nesi akamwambia, Mr. Blaze amelala kwa sasa, usimsumbue. Bibie Nancy akamjibu, haina shida, nitaenda kupumzika naye, wala usijali. Kisha akaingia ndani kibabe. Nesi na yeye akamfuata huko huko. Nimekuambia Mr. Blaze amelala kwa sasa, unataka nini we mwanamke? Hivi wewe inakuuma nini mimi nikija hapa? Au unampenda bosi wako, sio? Hapana, nafanya kazi yangu tu, hayo mengine hayanihusu, fanya utoke hapa. Nancy akamwambia Nesi ya kwamba umemwonja bosi wako na sasa umejua namna alivyo mtamu kitandani, na ndio maana unanizuia mimi nisije, sio? Huna aibu wewe mwanamke, kichaa mkubwa wewe, kichaa mwenyewe, toka zako hapa. Ugomvi ukaibuka kati ya mabinti hawa wawili. Hii yote sababu ni ya mrija tu wa Mr. Blaze. Kaka mtu akatokea akiwauliza, nyie mnagombania nini hapo? Warembo wakanyamaza. Basi jamaa alichoamua ni kumchukua mke wa ndugu yake akaenda naye chumbani. Alipofika anamuuliza, wewe umekuja kufanya nini hapa leo? Na tulikubaliana usije. Mke akamjibu, nimekuja hapa kwa sababu siwezi kukata tamaa katika hii ndoto ya mimi kuwa na mtoto wangu mwenyewe. Nipo katika siku zangu za hatari na siwezi kujizuia kabisa, Blaze. Blaze akauliza, ndugu yangu anajua kama uko hapa? Anajua kama umefika kwangu? Mke akamjibu, ndugu yako hajui, ila nimeona nije kwa sababu nataka nimsurprise nitakapopata mimba. Plus hii issue ya mimi kutopata ujauzito inamsumbua yeye zaidi kuliko hata mimi. Kwa hiyo lala hapo kitandani unipeleke Kibo na Mawenzi kabla ya kufika kilele cha Kilimanjaro. Sasa binti akamwambia kuwa wiki hii nzima nipo katika siku zangu za hatari. Basi mke kila siku usiku alikuwa anakuja kupewa dozi, lakini kumbuka anafanya haya yote mumewe akiwa hajui lolote lile, maana walishasitisha huu mpango. Nesi kazi yake ilikuwa ni kufungua mlango tu hapa na kufua mashuka. Inauma kweli. Ningekuwa mimi nishawatilia sumu kitambo sana. Siwezi kabisa kuvumilia upuuzi. Baada ya zoezi la mapenzi ya wiki nzima kuisha, leo bosi alikuwa amekaa zake hapa, nesi akaja kumfanyia masaji ya miguu. Wakati mrembo yuko pale, akawa anamshikashika miguu, wakaanza kupiga na stori. Lakini ghafla binti akazidiwa na utamu wa maneno aliyokuwa anayasikia kutoka kwa bosi wake. Akamsogelea hapo juu, akamvuta shati, kisha akamwambia, bosi, ninakumisi sana. Bosi akajua kuwa huyu bibie amezama kwenye ubalangu. Sasa kwa nini na yeye nisimpeleke kule ambako huwa nampelekaga mke wa ndugu yangu kule kule mawinguni.
Usiku ule wakalala pamoja, bosi na nesi wake. Asubuhi bosi akamwambia nesi wake, nahitaji uchukue vitu vyako vyote uhamie hapa kwangu. Nataka tuishi pamoja kama wapenzi walioko serious. Wanaume. Sasa mahusiano ya kimapenzi kati ya bosi na nesi wake yakaanza rasmi, lakini huku upande wa pili moto unawaka ndani ya ndoa. Leo wanagombana hapa. Kobi na mkewe walienda kituo cha watoto yatima kuchagua mtoto wa kumlea, lakini mke anakuambia hajaona hata mtoto mmoja ambaye amempenda. Yeye anataka kuendelea na harakati zake za kutafuta mtoto wake mwenyewe. Jamaa anamwambia tumeshajaribu na brother wangu ila imeshindikana, unataka nini sasa? Jamaa anaongea hivi kwa kuwa hajui kuwa mkewe bado alikuwa anaendelea kwenda nyumbani kwa kaka yake kufanya naye mapenzi. Siku iliyofuata Kobi akaenda nyumbani kwa kaka yake kumsalimia, na hapo Blaze akamtambulisha nesi wake kwa ndugu yake kwamba huyu sio tena nesi bali ni mpenzi wangu. Kobi alilipokea kama lilivyo, japo aliona kwa namna fulani huenda ikawa sio sawa, ila akavunga tu, si unajua mapenzi ni ya wawili. Sasa kizaazaa kinaanza tena upya. Baada ya wiki mbili za mapenzi kati ya bosi na nesi wake, inaonekana nesi amepata ujauzito, mimba imekubali. Binti amekuwa muoga sana wakati anamwambia Blaze. Sasa Blaze akamwambia njoo hapa, njoo hapa. Uche, una mimba? Ah, nina furaha sana umepata ujauzito. Jamaa akafurahia sana kuona mpenzi wake mpya amepata ujauzito, lakini hapa swali ni kwamba inakuwaje yule mke wa ndugu licha ya kufanya mapenzi mara nyingi bado hajapata mimba, wakati huyu nesi ndani ya wiki mbili tu kitu imekubali. Siku iliyofuata wakaenda hospitali kwenda kucheki afya ya Blaze pamoja na ujauzito wa mpenzi wake. Daktari baada ya vipimo akamwambia kuwa Mr. Blaze, kinga yako ya mwili imeendelea kuimarika tofauti na tulivyodhani. Kwa sasa endelea kutumia hizo dawa na mazoezi pia yatakusaidia na bado utaendelea kuishi. Hii ilikuwa habari njema sana kwa hawa wapendanao. Jamaa hafi tena hivi karibuni na mpenzi na yeye ana ujauzito. Sasa baada ya mambo yote kutulia, siku moja Blaze akamuita mke wa ndugu yake aje nyumbani kwake. Nancy alipokuja akajua kabisa kuwa huenda huyu jamaa ameniita na amenimisi mno, lakini alipofika mambo yakawa tofauti. Akaulizwa swali, Nancy, hivi una uwezo wa kushika mimba wewe? Mrembo akajibu, swali gani hilo la kijinga unaniuliza? Of course nina uwezo wa kushika mimba, unanichukuliaje kwanza? Blaze akamwambia shemeji yake, mimi nina watoto watatu na kila mmoja na mama yake. Maana yake nina uwezo wa kumpa mimba mwanamke yoyote yule. Sasa kwa nini imeshindikana kwako? Blaze anaongea hivi kwa sababu si majuzi tu hapa amempa mimba nesi wake. Nancy akacharuka sana. Hivi Blaze unanichukuliaje? Ha? Yaani hapa ninaye mlaumu ni mume wangu kuanzisha hizi habari. Sasa nisikilize, hamnijui vizuri nyie, eh? Mimi ndio Nancy, mtoto wa mtaa. Nitawakomesha, nawaambia, nitawakomesha. Utaniulizaje mimi swali la kipuuzi namna hii? Wakati anaongea, Blaze akamtolea bastola huku akimwambia, naweza kukupiga risasi hapa tukaenda mahakamani, mwenzio nitaonekana nina tatizo la akili, alafu nitaachiwa huru, ila wewe maisha yako ndio yatakuwa yameishia hapa. Sasa niambie, tunaenda hospitali kupima au utanieleza ukweli hapa hapa? Binti alipoona chuma ipo kichwani akapiga magoti, analia, anaomba msamaha. Samahani shemu, samahani shemu, ukweli ni kwamba mimi sina mfuko wa uzazi, siwezi kabisa kuzaa, siwezi. Kusema ukweli niliutoa wakati niko binti wa mtaani. Tafadhali shemu, naomba unisamehe. Wakati Nancy anatubu ukweli wake, Nesi Uche naye akaja. Anajaribu kumkataza mpenzi wake asifanye kile kitu anachokifanya, ila jamaa akamwambia mpenziwe, kaa mbali baby, ili alikuhusu kabisa. Jamaa akamuinua Nancy akamkaba roba la nguvu hapo, huku akimwambia, nakupa masaa 24 tu uende nyumbani wewe mwenyewe ukamwambia ndugu yangu ukweli wako wote kuwa wewe huna uwezo wa kuzaa. Toka hapa mwewe wewe. Mrembo alipoondoka akamuita tena, hemu njoo hapa. Nataka unisikilize vizuri na ujue kuwa nawajua vizuri wanawake wa type yako. Hivyo nikisikia kitu chochote kimemkuta ndugu yangu, nitakutafuta, nitaifuta familia yenu yote, ukoo wenu wote nitawaua. Toka hapa, mpumbavu wewe.
Baada ya muda tunamuona mrembo Nancy amerudi nyumbani kwa mumewe. Sasa anatubu ukweli wake wote. Jamaa akamuuliza, sasa Nancy, kama ulikuwa unajua kabisa kuwa wewe hauna uwezo wa kubeba mimba, kwa nini ulikubali kwenda kulala na kaka yangu? Kwa nini ulikubali tufunge ndoa? Dhumuni lako lilikuwa ni nini? Nakupenda, nakupenda Kobi, kwa sababu nakupenda. Mbona unielewi? Nakupenda Kobi. Hamna kitu kama hicho Nancy. Siwezi kuwa na ndoa ambayo msingi wake ni uongo. Umenidanganya. Mbona mimi nilikuambia condition yangu kabla hatujafunga ndoa? Kwa nini wewe hukusema? Sasa pake vitu vyako na utoke nyumbani kwangu. Mke akapiga magoti na kuomba msamaha, ila wapi. Sasa alipoona msamaha umeshindikana, akaona kwa kuwa mume wangu umemwaga mboga, ngoja mimi nimwage ugali. Akamwambia, hivi wewe kila kitu ni brother yako, brother wangu, mara brother this, mara my brother that. Nisikilize, huyo kaka yako wala sio mtakatifu kama unavyomdhania. Acha upumbavu wako wewe mwanamke, unaongea mambo gani? Brother wangu atabaki kuwa brother wangu tu. Sasa nikuulize, kwa nini aliendelea kulala na mimi wakati mlishakubaliana kuacha? Tena alikuwa anaomba nimpe staili za kila namna. Wewe umewahi kufanya hayo mambo? Kobi alivunjika moyo sana. Jamaa akaenda moja kwa moja kwa kaka yake kumuuliza, hivi ni kweli hiki alichokisema huyu mwanamke? Kaka mtu akamjibu, brother, ni kweli. Mkeo aliendelea kuja kulala na mimi, lakini ni kama vile alinichezea akili. Kwa maana kila alipokuja aliniambia huenda amekosea siku zake, hivyo alitaka tujaribu tena na alitaka kusurprise kwa zawadi ya mtoto. I'm sorry brother. Kobi alidondoka chini huku akilia, akimwambia brother wake, wewe ni kaka yangu, tena kaka yangu wa damu. Ulipaswa kuniambia kinachoendelea kwa mke wangu. Mbona umevunja imani yangu kwako? Blaze akainuka kwenye kiti na kwenda kukaa na ndugu yake, wote wanalia hapa. Sasa Kobi analia kwa sababu anajihisi amesalitiwa na mkewe pamoja na kaka yake, lakini Blaze analia kwa sababu anaona kabisa amemkosea ndugu yake kwa kuwa alimsikiliza shemeji yake na akaendelea kulala naye. Ndugu hao wawili walilia hapo, lakini mwishowe walisameheana tu makosa ya kiufundi yaliyotokea. Siku iliyofuata Kobi anarudi nyumbani kwake, anamkuta mkewe bado yupo hapo. Jamaa akamwambia, nilishakuambia kusanya takataka zako zote na uondoke hapa. Mke alidhani ni utani, aliendelea kumwomba msamaha mumewe, ila jamaa alikataa, hataki tena. Kinachomuuma jamaa ni kwamba, cha kwanza, kabla ya kufunga ndoa, huyu jamaa alishamwambia mkewe kwamba mimi sina uwezo wa kuzalisha mtoto, kwa hiyo hata tukifunga ndoa usitegemee mtoto kutoka katika kiuno changu. Lakini mke wala hakusema kwamba yeye pia hana mfuko wa uzazi, hivyo asingeweza kubeba mimba. Mke alichagua kuficha kwa maana alishauona udhaifu wa mumewe, kwa hiyo akauchuna tu kimya, maana hata usipopata mtoto tayari tatizo lingeonekana ni la mwanaume. Cha pili, jamaa anabaki katika maswali, inakuwaje mkewe alikubali kwenda kulala na mwanaume mwingine ambaye ni kaka yake, aliyakuwa anajijua kabisa kuwa asingeliweza kupata mimba hata kama wangeichomeka kwa misumari. Katika haya jamaa anaona kabisa kuwa huyu mke wangu hakuwa sahihi na kimsingi alikuja kwenye maisha yangu akiwa na mikakati yake. Jamaa alishindwa kumsamehe kabisa mkewe na akamtimua. Wagwan, hapo ndiyo mwisho wa hii filamu yetu When Brothers Breaks. Sasa labda niwaambie jambo moja wanawake wa kileo. Katika haya maisha ya mahusiano, ikitokea mwanaume wako amepata tatizo fulani, halafu akakuomba wewe mwanamke wake umsaidie kwa kulala au kufanya mapenzi na mwanaume mwingine wa aina yoyote yule, ili mradi tu yeye achomoke katika huo msala aliyopo. Endapo utafanya hivyo, basi kaa kabisa ujue ya kwamba baada ya tatizo kuisha, hayo mahusiano yenu huenda nayo yakaishia hapo. Kingine, kutoa mimba ni kitu kibaya sana, hasa pale ambapo unatoa hiyo mimba kwa sababu zisizo za kitaalamu. Sijui inakuwaje kuwaje hapa, ila hata kama ukitoa bila ya huyo muhusika wa hiyo mimba kujua kuwa umeitoa mimba yake, believe me, kuna kitu tu kitatokea hapo katikati yenu na huenda kikawatenganisha. Nawapenda sana marafiki zangu wa Nova Recap, nyie ni watu wa nguvu. Tukutane tena wakati mwingine. Wagwan.
Je, mapenzi ni tamaa au ni laana? Je, kiapo chetu kilikuwa hewa?
Nimebaki na maswali moyoni na picha zisizofutika kichwani, lakini nitainuka, nitajiponya, hata kama maumivu ni makali. Nitayachoma machozi yangu kuwa nguvu na kujenga upya roho.